KASACO TV. We make it happen.
Karibu katika mikwaju ya penalty. Huyu anakuwa ni Hakim Sahi, huyu anakujibu ni nani mwenye tiketi na anayeshinda hii kesi ambayo imeshindana katika dakika 120 ni Hakim Ziyech. Dakika za chungu na tamu, dakika za subira na hasali, dakika za faraja na karaha, dakika za kukuvusha katika hatua nyingine, hatua tamu zaidi, hatua ya big match. Hakim amesimama kufanya penalti yake ya kwanza dhidi ya Hussein. Hakim anaisubiri pumzi ya moto kutoka kwa mwamuzi. Hakim penalti yake ya kwanza dhidi ya Hussein imelia. Mioyo ya watu wa E3F3 iko mgongoni mwa Hakim. Hakim, fantastic, imekubali ile, imefanyika na imekubali penalti ya kwanza na mafanikio ya kwanza. Asante sana Hakim. Fantastic penalty imekubali, nyavu zimekubali, huku akiwa amemhamisha mtu upande. Nenda kushoto, mimi nipige kulia. Penalti ya pili inakwenda kufanywa na David pia kwa upande wa AFD Maendeleo, na imekuwa penalti ya kwanza kwa AFD Maendeleo, lakini ni penalti ya pili kwa jumla ya penalti zote. David, David, David ameluzi. David ameikosa penalti ya kwanza na amekuwa mtu wa kwanza kuwatoa machozi watu wa AFD Maendeleo. Amekosa penalti huku Mandela akiwa ameifuata, ishara ya kwamba nia yake ilikuwa ni kupangua tu. Amekosa penalti David, lakini kutangulia sio kufika, kutangulia ni kupiga hatua. Nikiongeza juhudi naweza nikakupita. Chelo, penalti ya pili kwa faida ya Young Boys dhidi ya Hussein ambaye ni mlinzi wa nyavu wa AFD Maendeleo. Chelo, mguu wa kushoto wa dhahabu. Hussein amesimama. Chelo ameiba miguu kadhaa nyuma na anakwenda kufanya penalti. Chelo, Chelo ameluzi. Oh, fantastic save Hussein. Uzuri huu mchezo una magolikipa wadogo sana, huku wakiwa na kimo kidogo sana. Hata wanawake huenda hata hawajajua, mioyo ni safi kweli kweli, na ndio maana wanafanya makubwa. Ni Hussein dhidi ya Mandela, na uzuri ni kwamba magolikipa wote nimesoma nao na wajua vizuri, si wakorofi na wanafanya makubwa, jamii nzima zikiwa ziko migongoni mwao. Ni penalti ya pili kwa faida ya AFD Maendeleo, anakwenda kuifanya Vincent, huku wa kwanza akiwa ni David akiwa amekosa. Vincent anaiba miguu kadhaa nyuma. Vincent ameluzi. Kile kile alichokifanya David ndio hichi hichi amekifanya Vincent, ameipoteza. Ni kama maji masafi na maji machafu yameanza kujitenga, ni kama tiketi imeanza kuelemea upande mmoja, ni kama furaha iko upande mmoja. AFD Maendeleo katika mikwaju hii ya penalti hawajauona mwanga, wao wapo gizani muda wote. Nuruni wamejaa watu wenye bluu tu, ni kama vile mawingu yalivyo ya bluu yanavyonawili, ndivyo Young Boys wanavyonawili leo. Penalti ya pili anakwenda kuifanya ingizo jipya ambaye ameingia kwenye dakika zile 30 za kukimalisha. Ni nani huyu? Ni Villa 18 mgongoni. Villa ni kama alikuja kufanya penalti tu. Villa hajacheza sana, jezi zake chini juu bado zinatakata. Villa amekosa. Oh! Oh!
Ni save za namna gani hizi? Hussein amekula nini Hussein? Oh! Ni nini hiki kinafanyika? Mzani unasoma sawa au ni nini hiki? Wamekula nini hao watoto Mandela na Hussein? Wamebeti eh? Ni penalti ya tatu kwa Maendeleo AFD. Anakwenda kuifanya Kaifa. Nafasi nzuri. Kaifa, fantastic penalty. Imekubali ile. Imefanyika na imekubalika. Nani wa kupinga? Unapotoa mguu ndio hapo hapo tunapopitisha kete. Yaani hii inaitwa sinzia kidogo tu tukuibie. Penalti ya tatu wanakwenda kuifanya mchezaji Mweni kwa faida ya Young Boys. Mweni anacheza penalti yake kwa faida ya Young Boys. Pumzi ya moto imelia. Mweni. Oh, Mweni ameiweka juu. Ni kulevo kidogo tu, nyavu zimekubali. Kete imekubali hile. Ni nafasi ya kwenda kucheza mchezaji Amos. 10 ya dhahabu Amos. Huyu ni big brother wa AFD Maendeleo. Anajulikana sana kwa jina la Ndombolo. Hata mtoto mdogo ukiuliza Ndombolo ni nani anakuambia ni maestro kweli kweli wa AFD Maendeleo. Kwenda kucheza penalti yake kwa faida ya klabu yake, lakini kuna nyavu kule nyuma hazijakaa sawa. Ngoja tuweke mambo sawa. Amos anacheza penalti yake ya 4. Amos anaisubiri pumzi ya moto. Amos imelia kipenga. Oh! What a save! What a save, Mandela! This is Mandela. Oh, fantastic kweli kweli. Ameifuata ni kama walikuwa na maagano kwamba atapiga huku. Hakuwa na zile janja janja. Amenyoka nayo tu. Ameifuata huko huko mashariki, nje huko. Fantastic Mandela. No Chief Kiumbe, no problem. Imezamishwa nje ile na Mandela. Ameikosa Amos Ndombolo. Penalti ya 4 imekosekana kwa AFD Maendeleo. Anakwenda kucheza mchezaji ambaye bado anapanga kabumbu ni Vital, na hii ndo itakuwa ni penalti ya mwisho. Akizamisha kwenye nyavu, basi biashara imeishia hapa. Tiketi itakuwa imesafirishwa, visa itakuwa imetamatika. Anawapandisha mashabiki. Ni penalti ya mwisho Vital, jamii iko kwenye mgongo wako Vital. Ni penalti ya mwisho dhidi ya Hussein. Hussein, nini unakwenda kukifanya? Vital ametafuna na ameacha nyie mmeze. Kazi iliyofanyika na Vital haina makosa. Young Boys wametimba kwenye final. Young Boys wameingia kwenye big match. Fantastic. Mandela Amewavusha Mandela. Oh my God. Kama vile Musa aliwavusha wana wa Israel, ndivyo hivyo hivyo Mandela anavyowavusha wana wa Etro na F3. Wameingia kwenye mechi na utamu. Oh, fainali ya kibabe kweli kweli. Wamevuka na kishindo. Taabu inayoemelea AFR Maendeleo. Taabu bado iko pale pale kwa AFR Maendeleo. Wamekandwa, wameshenyentwa kama vile mkandaji wa maandazi anavyofanya, ndivyo Mandela alivyowafanya. Oh my God, fantastic game. Imemalizika na imefanyika. Nani wa kukataa? Wameingia kwenye hatua ya fainali kibabe kweli kweli. Wameingia kwenye hatua fainali kwenye ticket yenye maana makubwa kweli kweli. Fantastic. Hawa ndio Young Boys wa Washua wa Blue. Hawa wanaitwa Washua wa Blue Young Boys. Fantastic game. Wana vibe la kutosha, wanafurahi pa kutosha. Mandela amewavusha kama Musa alivyowavusha wana wa Israel. Mimi ni Update na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV. We make it happen.